Usikii sasa mazee, Murkomen anasema ati badala ya mayouth kukuwa wana protest, inafaa mayouth wakuwe wanacheza futa. Na ujue Murkomen akibonga hivi ako pande ya State House. Murkomen mwenyewe kuna time alikuwa CS Sports. Magrao za kucheza futa ziko. Haya, ile event ina happen pande ya State House ni kuna makarao wale wachezaji wenye wamewin trophy. So unacheki Murkomen capacity yake kama CS Interior mbigi wao akatokelezea. Lakini saa hata story iko hapo. Mahali saa penye story iko, unacheki ngori ile yenye KTN walisema ni aje gava, kuna vile uko pande ya Nanyuki kuna farm ya politician imetengeneza wooden club, hizo saa ni marungu, alafu hizo rungu zikakuwa transported pande ya Kanairo na police cars, police vehicles. Mlichekia story ya KTN. Sasa leo Murkomen hiyo ngori ameirusha kwa kina Gachagua. Alikuwa anasema ati some of the people wenye wamesimama hapa, wenye walikuwa wamesimama hapa mahali nimesimama saa hizi a time like this last year, ndio wale wenye wanapanga hiyo shughuli. Anasema hiyo ni notice amepata, lakini acha mimi pia niwapatie notice yangu. Unacheki mazee, ukitaka kubuy airtime either ya Airtel ama Telkom kutoka kwa M-Pesa, mazee angalia hii poster vizuri, kuna paybill hapo hivyo, account number utaweka hiyo namba ya Airtel ama ya Telkom, ama hata unajua nini pia Safaricom unaweza ukabuy. Tuendelee sasa. Unacheki mahali story noma iko kwa mambo ya Murkomen leo, amekuwa anasema that yeye amewezanga kuongea na maambassadors wa nchi mingi. Anasema place kama UK, mtu akijaribu tu kutweet aseme ni aje tutakuja kuattack Buckingham Place, ama ni aje tutakuja yani tu kusumbua ama kuingia kwa parliament, gava ya huko haingoji huyo mtu hata aende, gava yenyewe inamkujia. Murkomen anasema ati amesoma na pia ameishi US. Akiwa hiyo pande, mtu tu ajaribu kusema ati hata akuwe mbali aje na Washington, aseme ati anataka kukuja kuingia Washington hiyo hapo hivyo sasa kwa Trump, unacheki vile ni ngori kuingia hapo hivyo White House. So ujue Murkomen akisema hivyo anajaribu kusema yani Kenya ndio the only place mtu anaweza andika kwa mneti aseme ataingia parliament, ataenda State House, but hakuna kitu inamhappenia. So kulingana na Murkomen inafaa ikuwe kitu inamhappenia, which ni law inachukua mkondo wake. But sa Murkomen mazee akidismiss maandamano yenye watu wanapanga kufanya kesho, anasemaje that mapolitician wenye wanataka kutake advantage ya maandamano ya kesho wanafaa wachore, because maandamano ya kesho hakuna anything ati ile ati exact reason yenye watu wanaweza sema hii ndio kitu wanaandamania. Unacheki juu kama watu wanataka kusema story ya police brutality, which is very unfortunate, unapata leo ishachukua direction yake. So mbona watu wataki kuacha leo ichukue direction yake? So unacheki vile hiyo story ni noma. But sasa mahali mi penye story yangu iko kwa hii mambo yote ni hapa hivi penye maambassador wa hizi nchi zingine wanasema ukijaribu kuandika tu kitu hivi unakujiwa. So unajua this year finance bill already mazee ishapita na ma DCI kuna story iko hapo, wanafaa wapatiwe 150M additional ya kununua spyware inaitwa Pegasus. Pegasus inajua place unaandika na unaandikia ukitumia nini, unacheki so ni ngori hiyo design mazee.